Jina langu naitwa John K. Ni mwigizaji from Australia na tena ni producer wa films in Australia. Nimewahi kufanya movie nyingi sana. Kuna movie nimefanyia Australia, kuna movie nimefanyia Tanzania, kuna festivals nyingi sana ambao movie zangu zimeingia na tukashinda. Safari yangu ya filamu ilianza, nadhani nilikuwa na miaka kama 6 au miaka 7. Nilikuwa naimba kwenye choir at church and then tulikuwa tunaigiza sana na tunaimba at the same time na watu walipenda sana. So nilipofika huku Australia tulikuwa na group inaitwa Tower Boys. Tulianza kuigiza, tukawa tunaenda kwenye community events, community festivals, tunaigiza na watu walikuwa wanapenda sana. Then nikaona I really like this na I'm very good at it. Nikaanza kufanya movie zangu kabisa. Nakumbuka mwaka wa 2011 ndo nimeanza movie yangu ya kwanza kabisa na ilikuwa inaitwa Last Tears. Last Tears nilifanya na ilikuwa ni budget ndogo sana, lakini watu walishtuka sana, wakaipenda sana, wakatupongeza sana, wakasema tunaweza. Then from there tukaanza kutengeneza filamu zingine. Tulitengeneza filamu inaitwa Nothing is Impossible. Tulitengeneza filamu inaitwa Irreversible Choices ambayo tumeiuza Iroko TV Nigeria. Baadaye tukatengeneza movie inaitwa Our Differences, na hiyo short film imeshinda sana tuzo nyingi sana from Australia, America na Zambia. Ilifanya vizuri sana. Baadaye tukafanya Cops Enemy ambao ni movie ambao watu wengi wanajua sana na ni movie nzuri sana kabisa. Sasa hivi John K Films tuna wasanii wetu ambao tunawasaidia ili wafike mbali zaidi. Unajua, ukiwa msanii wa underground kabisa sio rahisi kufika mbali sana. Nimesikia kuna watu wengi ambao ukiwaomba msaada wanakuomba vitu vingine ili waweze kukusaidia, lakini kwa John K Films hatufanyi hivyo. Sisi tunaelewa kazi, tunafanya kazi professionally. So sasa hivi tuna wasanii kama 50 in Tanzania, tuna wasanii 20 in Burundi na tunakaribia kufungua company in Rwanda ambao watakuwa wanatengeneza films, tutakuwa tunawasaidia kutengeneza films. Lengo letu kabisa ni kuhakikisha East Africa films zinafika mbali zaidi, kwa sababu sasa hivi filamu ambazo zinaangaliwa sana ni filamu za Kinigeria, ni filamu za Hollywood, filamu za India, lakini sio filamu za East Africa. So lengo letu ni kusaidia watu wenye vipaji wafike mbali zaidi, kwa sababu ukimsaidia mtu unasaidia East Africa nzima. That's our belief and that's our goal. Cops Enemy ni movie yangu ya saba. Ni movie yangu ya saba kabisa. Movie yangu ya kwanza ilikuwa ni Last Tears, baadaye nikafanya Daddy's Fault, baadaye nikafanya Nothing is Impossible, then nikafanya Restoring Hope, nikafanya Silent Sufferers, nikafanya Our Differences, then nikafanya Cops Enemy. Ni movie yangu ya saba kabisa. Nimeamua kuweka Cops Enemy on YouTube kwa sababu before tulikuwa na mkataba wa exclusive. Mkataba wa exclusive haturuhusiwi kuuza filamu ya Cops Enemy sehemu nyingine, haturuhusiwi kuweka Cops Enemy sehemu yoyote, haturuhusiwi kuiweka YouTube. Lakini hiyo non-exclusive contract sasa hivi imeisha na tumeingia non-exclusive contract na company kadhaa ambao watakuwa wanaonyesha Cops Enemy, lakini at the same time tunaruhusiwa kuiweka YouTube ili watu ambao hawana hizo application Watu ambao hawana bando ya kuweza kuingia kwenye application na kulipia movie waweze kuingia YouTube na kuangalia movie kabisa, kwa sababu sisi lengo letu ni kuhakikisha watu ambao wanafanya films East Africa wanaona Cops Enemy na wanajifunza kupitia Cops Enemy, na wao wenyewe wanaweza kusema na mimi nataka nifanye kama Cops Enemy, nifanye quality kama Cops Enemy, kwa sababu mimi ninachojua upungufu sasa hivi kwa filamu za East Africa ni quality. Ni quality kabisa, kwa sababu last year mwaka 2018 nimeingia Tanzania na nikatembelea watu tofauti, nikaona movies ambao wanaangalia. Wengi sana walikuwa wanaangalia movies from Korea, movies from India, na nilikuwa nawauliza kwa nini mnaangalia hizi movie kuliko kuangalia movie za nyumbani? Akasema hizi zina quality nzuri sana, ndio maana tunazipenda sana. Na niliwaelewa sana, na ndio maana nimesema tukiendelea kufanya films kama za Kikorea au quality kama ya Korea au kama Cops Enemy, East Africa tutafika mbali sana. Ila one thing I always say, let's work together. Let's work together. Sio kila mtu ataki kufanya vya kwake, ataki kufanya vya kwake, hapana. Yani tukicombine our efforts and then we work together, nadhani tunaweza kufanya kitu kizuri sana sana sana, tena kuzidi Cops Enemy. Mchango wa Wema Sepetu, acha niseme Wema Sepetu amenisaidia sana. Amenisaidia sana. Kuna vitu vingi siwezi kuongelea, lakini jua kwamba Wema Sepetu ni mtu mkubwa sana Tanzania. Lakini akiamua kusaidia mtu huwa angalii mimi ni nani hapa, mimi ni nani hapa, anakusaidia kwa roho yake kabisa. Yaani Wema ni mwema kabisa. Amenisaidia sana, na hata yeye kuingia kwenye filamu ya Cops Enemy imesaidia sana. Watanzania wengi wamejua Cops Enemy kupitia yeye, na najua wengi wamejifunza kupitia Cops Enemy because of her. So Wema Sepetu ametusaidia sana. Just apart from that, kuna vitu vingi sana ambao ametusaidia sana. So Wema Sepetu namshukuru sana. Na pia Auntie Ezekiel na Stanley Msungu ni watu ambao wamekuwa watu wa maana sana kwa hizi kazi zetu, na wao tena wametusaidia sana. Nawashukuru sana. Nina mipango ya kufanya kazi Tanzania, nina mipango sana ya kufanya kazi East Africa nzima, na kweli kabisa ningependa kufanya kazi na Wema Sepetu kwa sababu ni mtu ambao anajua kazi yake, tena she's very talented, na at the same time ni mtu ambao akitaka kufanya kitu atakifanya sana, tena atakifanya vizuri sana. Kwa sababu Cops Enemy ni movie kubwa, na pia ni movie ambao hatujaifanyia Tanzania tu, imeshutiwa huku Australia na Tanzania, na waigizaji wakaja huku Australia kuigiza. Star kama Van Vicker kutoka Ghana mpaka huku Australia sio kitu rahisi. Visa yenyewe ya kufika huku ilikuwa ni ina changamoto nyingi sana, let's say that. Lakini tukiongelea budget ya Cops Enemy, hujue kwamba imepitiliza kabisa milioni 200. Cops Enemy ilikuwa ni project kubwa sana na ilikuwa na changamoto nyingi sana, na budget ambayo tulikuwa tumepanga mwanzoni ilipita kabisa, kwa sababu ukifanya kitu kikubwa huwa na changamoto nyingi sana. Lakini tunamshukuru Mungu kila siku kwa sababu hata kama tulipata changamoto nyingi sana, Mungu amesaidia. Mungu amesaidia sana, na sasa hivi naweza nikasema kwamba we are very happy. Timu nzima ya John K Films wamefanya kazi kubwa sana, na sasa hivi Cops Enemy tushamaliza kuuza na inaingia YouTube, na najua watu wataipenda. Baada ya Cops Enemy kuna filamu ambao nataka kuachia, Nadhani in a few months nitakuwa nawatangazia kupitia Instagram yangu na YouTube yangu, nitakuwa na post trailer, nitakuwa na post vitu tofauti, lakini sasa hivi kitu cha kuongelea leo ni Cops Enemy. Cops Enemy imeingia kabisa YouTube. Sasa hivi ukiingia YouTube unaandika Cops Enemy, unaweza ukaangalia Cops Enemy in Swahili kabisa, unaweza ukaangalia Cops Enemy in English na tumeweka subtitle as well, na unaweza ukaangalia Cops Enemy in Kinyarwanda and Kirundi. Yani tumetafsiri kopi tatu za Cops Enemy kwa sababu tunajua wateja ni wengi na watu wengi ambao wanataka kuiona, tunataka kila mtu aweze kuiona na kuielewa kabisa. Na kitu ambacho nataka kuongea kuhusu Tanzania ni kwamba nataka kwanza nimpongeze Magufuli. Rais wa Tanzania sio kama rais wengine. This is the truth. Anapambana sana, anafanya kazi vizuri sana, na to be honest, amefikisha Tanzania mbali sana. Most of people ambao wanaishi huku Australia wanasema Magufuli angekuwa ni president wa Afrika nzima, Afrika ingebadilika sana. Ingebadilika sana kabisa. Yaani nampongeza sana, anafanya kazi vizuri sana. Ningekuwa na uwezo wa kupiga kura, ningemchagua yeye. Lakini I'm in Australia. Na pia nilikuwa nampenda sana rais wa nchi ya Burundi, Peter Nkurunziza. Na yeye pia alikuwa anafanya kazi vizuri sana tena sana. Nilikuwa nampenda sana na nilikuwa nimepata honor ya kuongea naye. Niliongea naye kuhusu hizi kazi ambayo tunafanya, nikamwambia mipango yangu, na alikuwa ananielewa sana na pia ananisupport sana. Nasema tu rest in peace. Kwa kumalizia, Watanzania, napenda kwanza niwashukuru sana kwa kuwa mmekuwa na sisi kwa kila kitu. Mnatusupport sana, mnaangalia kazi zetu. Hicho ni kitu kikubwa sana kwetu. Na tuna appreciate. Tuna appreciate sana. So usichelewe kuingia YouTube na kuangalia Cops Enemy, Cops Enemy. Ukiandika tu in YouTube Cops Enemy, kila kitu kinakuja. Au ukiandika tu jina langu la John K in YouTube, kila kitu kinakuja. Asante sana. God bless you.